Mwanamke, mimi nashangaa, rafiki yangu alikuwa aliniambia hivi, mimi bwana, bibi yangu tulikosana na yeye, na tulipokosana na yeye akajitindika akabeba watoto akaenda nao kwao. Sasa mimi nikamjaribu kumhoji huyu rafiki yangu, nikamhoji kwani ananiambia hapana, mimi nataka watoto wangu niwafundishe, niwapeleke shule waende wakasome. Watoto wangu waende shule waende wakafanye nini? Waende wakasome. Sasa kuna kitu nimekuja kujua. Wanawake, nataka mjue kitu kimoja hivi. Unaona huyo bwana ambaye amekuoa, unaona huyo bwana ambaye mliachana naye, akitaka watoto wake awasomeshe, mpe watoto wake awasomeshe. Wewe ubaki na wewe na barabara, ama ubaki ukizua, ama ubaki kwa wanaume wengine. Usichukue watoto na utaweza kuwahudumia. Unapotosha akili za hawa watoto. Kumbuka, mtoto hana akili ya kukaa chini afikirie chenye ameambiwa ni cha ukweli ama si cha ukweli. Ukiwa mtoto unakubali lolote tu unalomwambia. Unakoroga hizi wanawake, nawaambia na nitawaambia tena, mnakoroga hizi akili za hawa watoto. Na ilhali unajua hawa watoto wakiwa kubwa lazima watamtafuta baba yao, pengine hao alikufa. Mwachie mwanaume asomeshe wale watoto, wafundishe. Hawafundishi kwa nia mbaya. Tushasema watoto si wa mtu mmoja. Watoto ni wa kila mtu kwa taifa nzima. Watoto ni wa kila mtu duniani mzima. Manake akiwa rubani huyo mtoto atabeba watu wa kwake? Hapana, atabeba watu wengi hii duniani. Akiwa dereva, akiwa daktari, akiwa askari wa polisi, atahudumia watu wengi. Sasa nasema wanawake, tuacheni kukoroga hawa watoto. Unajua vizuri sana huwezi hawa watoto kuwafundisha. Baba yao anawataka, unang'ang'ania, unang'ang'ania. Hawafundishi ili akupokonye. Hata baba yao pia atakufa, ni mtu na atawaacha. Na baba yao, hawa watoto wakiwa wakubwa kiasi, wamekuwa wakubwa wanajielewa, watakosa kuuliza mama yetu wako wapi, watakosa kukusaidia wewe mama yako. Wewe unawachukua unawakoroga koroga, utawaharibu akili zao na hawataweza kuona future ya kesho. Huyu baba yao anataka kuwasomesha, anataka kuwasomesha. Si ati kwani mtoto akisomeshwa, baba yake akisomesha huyu mtoto ama akimfundisha huyu mtoto, amwele, apate aende college, amalize, apate kazi, ataanza baba yake kumwambia usisaidie fulani ama usisaidie fulani? Hapana. Huyu mtoto atakuwa na akili yake sasa, anajua cha kufanya, anajua chenye kizuri. Lakini sasa akiwa mdogo, hapo ndio muhimu wa mtoto wa kuweza kufundishwa chenye kitamsaidia kesho. Sasa wakati badala ya kufundishwa chenye kitamsaidia kesho, anaanza kufundishwa chenye ambacho hakina faida ya kesho, chenye ambacho hakina faida ya kesho. Mwisho wa masiku mtoto amekuwa mkubwa, hajaweza kujua chochote kinaweza kumsaidia katika maisha yake ya kesho. Wamama, tupunguzeni. Hii ni tupunguze. Na nataka wamama pia waniunge mkono hili. Waniunge mkono hili. Wakati huyu mzee, huyu baba anataka wale watoto wake wafundishe. Wewe wachana na wewe afundishe wale watoto. Kwa sababu yeye si ako na uwezo, wacha afundishe wale watoto. Usiwang'ang'anie na huna uwezo. Unawatesa watoto bure. Using'ang'anie na huna uwezo. Wacha, kwani akiwafundisha, hata akiwapeleka Ulaya, watakuja kutafuta mama yao. Tumeona watoto wengi wamezaliwa Ulaya na mababa zao wakakuja huku Kenya ama wakaenda Tanzania. Lakini mtoto akiwa Ulaya anatafuta babake, anatafuta mamake mpaka anashuka anapanda ndege anakuja kumpata. Ndio nawaambia, nataka mchanuke leo hii wa mama. Usizunguke, usijiwekee mzigo ambao si wako. Mwenye amekuzalisha watoto wako ako hapo. Usizunguke na mzigo ambao si wako. Usizunguke utafute mwanaume mwingine uanze kutafuta sympathy na hawa watoto. Sisi wanaume tumekataa sasa. Hatukupatii sympathy na hawa watoto ambao wako na mwenyewe, ambao mwenyewe anawataka wafundishe, na wewe sasa unawabeba kila mahali kwa mashirika, hawa watoto wangu kwa mashirika, baba yao alinikataa. Mnadanganya saa zingine wa mama, si wanaume wote wako hivyo mnasema. Haki na hapa mbele za Mwenyezi Mungu, si wanaume wote wako hivyo mnasema. Wanaume wako ngangari wanataka watoto wao wasomeshe. Na kama mimi nishaona wanaume wengi hata baada ya kuachana na bibi zao wanasema hawataoa kabisa mpaka wahakikishe watoto wao wamesoma, wamefika kiwango fulani. Na kweli huyo mwanaume anajicommit na watoto wake mpaka wale watoto wake wamalize shule, waanze kwenye makazi, ndio afikirie mambo ya wanawake. Si wanaume wote wanafikiria makalio kila saa. Si wanaume wote ambao wanafikiria wanawake kila saa. Kwa hivyo nyinyi wa mama, wakati mnatoa watoto kwa baba zao, mnawatesa wale watoto. Hata mnawafanya kesho watakuwa watu aina gani? Maanake nyinyi hamtaweza kuwasomesha, hamna huo uwezo, baba zao wako na uwezo. Sasa wakati unawatoa watoto, unawapeleka, sijui unawapeleka kwenu ama unawapeleka wapi? Unawapeleka kwa mwanaume, huyo mwanaume mwingine unampelekea watoto, ako na ubaguzi, ako na wale wako, wale wake, wale unamzalia ndio wanawasomesha. Hao wako watoto. Kwa nini mnafanya hivyo wamama? Wamama wote duniani, naomba mnisapoti, mwambie wamama waache kubeba watoto wakitoka kwa mabwana. Huyu bwana, hawa watoto hakuna kitu anaweza hawezi kuwaweka governor wasiende kwa mama yao. Na hatukatazi watoto mama yao. Kwa nini? Sasa wewe unabebana na watoto unataka kuharibia future kwa nini? Wazazi wa mama, msiharibieni watoto future. Tumeona watoto wengi wameingia kwa mambo na mihadarati, wameingia kwa mambo hayafai sababu ya mama. Wa mama, tafadhalini, naomba Wanaume wote tuunganeni, tukatae hili jambo na tulikemee kabisa kabisa, na tusimame na miguu yetu. Mwenyezi Mungu ametusaidia, ametupa uwezo, ametupa akili, ametupa kila kitu Mwenyezi Mungu. Tung'ang'aneni tuweze kufundisha watoto, kwa sababu sisi tunajielewa, lakini watoto hawajielewi. Wale watoto ni wadogo sana, hawajielewi. Sasa wakianza kurushaniwa huku na huku, inakuwa ni makosa sana, si vizuri kabisa. Wacha mzee, wacha baba asimamie wale watoto kila kitu shule. Mamake akitaka kuja kuona watoto, hakuna mtu anamkataza kuja kuona watoto. Baba akimaliza kuwalea, hata ukweli ni kwamba watoto wengi wakimaliza kulelewa ni mabana, ni mababa, huwa wanaishia kusaidia mama zao peke yao. Si rahisi sana wasaidie ule mzee. Sisi wazee ndio tunasema tujiwekee pesa yetu pia. Sisi tunajiwekea pesa yetu ambayo ya kukula wakati tunazeeka. Maanake wale watoto wagemea upande wa mama sana. Sasa we mama unaenda na watoto, unaenda kuwazungusha huku tauni zote za duniani na hawatasoma. Kuna faida gani? Waachie baba yao afundishe. Baba yao hajakataa kufundisha watoto. Wanaume na nyinyi mwamukeni, mfundishe watoto wenu. Hatuwafundishi ndio watusaidie, tunawafundisha ndio wajisaidie wenyewe. Na kama watatufikiria washajisaidia wenyewe, watatufikiria watakuja kutusaidia.